Kwanza nitoe pongezi kwa yule ambaye ameshinda kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yaani Tundu Lissu. Lakini pia nitoe pongezi kwa Freeman Aikaeli Mbowe kama mkongwe wa siasa za demokrasia na za upinzani katika taifa hili kwa kukubali kuridhika na mchakato mzima wa kampeni na baadaye uchaguzi ambao umeweza kutamatisha kipindi chake cha takriban miaka 21 akiwa kama mwenyekiti wa chama hicho. Lakini pili, yapo mambo mengi ya kujifunza katika taifa la kidemokrasia, lakini pia taifa ambalo linahitaji ukosoaji wenye misingi inayotokana na demokrasia yenyewe. Ikumbukwe mwaka 1993 baada ya taifa hili rasmi kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipata mbunge wake wa kwanza pale Kigoma akiwa anajulikana kama Amani Old Kaburu. Lakini chama hichi kimekuwa kina ongezeko la uwakilishi bungeni, na hivi karibuni kutokana na hali ya kisiasa na mambo mengine kilipoteza kiasi fulani ushawishi wake. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa Tundu Antipas Lissu, kwanza hii inaleta umadhubuti wa chama hicho, lakini kanuni ya pili pia inaleta msingi madhubuti ambao unaweza pia ukatengeneza misingi ya demokrasia mpya hususan za upinzani. Kwa nini tunachambua Chadema na tunawapa pongezi? Taifa hili tangia mwaka 93 tumepita katika mavuguvugu ya demokrasia kwenye vyama mbalimbali. Inajulikana kulikuwa kuna chama chenye nguvu kwa upande wa bara mwaka 93 na baadaye kilisambaratika baada ya muda mfupi, yani NCCR Mageuzi, ingawa paka leo hii kinashiriki siasa za taifa hili, lakini hakina nguvu au uwakilishi madhubuti kwenye jamii. Lakini the Civic United Front, yani chama cha wananchi ambacho kilikuwa kina uwakilishi mpana kwa Zanzibar na kwa baadhi ya maeneo bara, hususani mikoa ya kule kusini, kimepoteza dira na kwa namna moja ama nyingine, ingawa kinashiriki siasa la taifa hili, bado hakina ule umadhubuti ukilinganisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia ukiwaangalia ndugu zetu wa ACT Wazalendo bado hawana nguvu au madhubuti huo. Lakini jambo moja tu kubwa litakalowatofautisha Chadema na hawa wengine ambao tunawachambua ni aina ya makabidhiano kwa mfumo wa kura na mfumo wa demokrasia, mamlaka watu wengine. Lakini kuna jambo moja ambalo itakuwa hatujawatendea haki wa Tanzania bila kulijadili aidha kulizungumzia kwa kina. Kuna mambo yaliibuka hapa katikati, hususan Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho hivi sasa aliwatuhumu baadhi ya watu, hususan wale waliokuwa upande wa mwenyekiti Mbowe ambaye muda wake umetamatika hivi punde, hususan ndugu yetu Ezekia Wenje, ya kwamba kuna fedha zile za Mama Abduli, na kwenye maelezo yake alidai kwamba Abdulamir Hafidh kwamba alikwenda nyumbani kwake na ndugu Wenje na akampatia fedha. Lakini nitoe pongezi tu ya kwamba vijana wa Chadema waliyasikiliza hayo, lakini pia walimpa ndugu Wenje na ndugu Mbowe na wengine nafasi ya kuwasikiliza dhidi ya maelezo hayo. Lakini hatma au mustakabali wa chama hicho waliamua kuamua hatima ya makundi hayo mawili kwa mfumo wa kura. Kwa hiyo haya yote nadhani chama baada ya kupata viongozi wapya watakuwa na jukumu la kuhakikisha mianya yoyote yenye uthibitisho au ile ambayo huenda wanaitilia shaka kuifanyia uchunguzi na hatua zinazofaa na kujenga taasisi madhubuti ambayo inaweza kwa baadaye kama itakuwa ina madhubuti kushika dola, kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba zake mashuhuri anasema chama legelege huzaa serikali legelege. Kwa chama chochote ambacho kina dhamira ya kushika dola Kabla ya kushika dola kinapaswa kuwa madhubuti, imara ndani ya chama kabla ya kushika dola.
Uchaguzi huu ambao umechukua masaa mengi kweli kweli, lakini wengi wanasema huenda ndio unaweza ukawa uchaguzi wa mfano zaidi, hasa katika nchi hizi za Afrika Mashariki, hususan upande wa vyama hivi vya upinzani.
Hilo lina usahihi kwamba kwanza msingi wenyewe wa kukabidhiana madaraka, ukiangalia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, kwa nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki na hata Afrika ya Kati, ni nadra sana kwa mwenyekiti ambaye amekaa madarakani muda mrefu kama Freeman Aikaeli Mbowe kuachia nafasi hiyo kwa njia ya kidemokrasia na kukubaliana na matokeo kwa njia ya maridhiano. Kwa hiyo hilo wanapaswa kuigwa. Lakini michakato ile ambayo inafanyika, kwa maana hatua za wageni mbalimbali, kulikuwa kuna mabalozi wa nchi mbalimbali, viongozi wa taasisi mbalimbali. Zoezi la pili lilikuwa ni utaratibu unajulikana, kwa maana kuwatambua wajumbe halali na wasiokuwa halali, baadaye kujinadi na baadaye kupigwa kura. Ni zoezi zito ambalo linahitaji damu na jasho ili kupata matokeo kama haya. Kwa hiyo ni michakato ambayo ilikuwa ni halali tu, isipokuwa tu tungetilia shaka kama kungekuwa kuna changamoto kadha wa kadha, lakini naamini aliyoshindwa akakubaliana na mazingira, na hata aliyeshinda anakiri kulikuwa kuna changamoto za kawaida, lakini hatima ya yote wapiga kura wa mkutano mkuu waliamua.
Kuna chochote ambacho Chama cha Mapinduzi wanaweza wakajifunza kutokana na hili ambalo ndio limefanyika leo?
Yapo mambo mengi ya kujifunza kwa wenzetu wa Chadema, haswa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na marais na rais 2025. Kwanza, msingi wa wenzetu umekuwa uko wazi, lakini pia huru kukosoa na kukosolewa. Palikuweko na hatima yao, waliamua kwamba wavuke na mtu mmoja, na hii ndio demokrasia. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kama chama dola, lakini haina maana kwamba kama ni chama dola hakuna lolote la kujifunza kwa watu wengine. CCM wana kila sababu ya msingi ya kuhakikisha michakato yao ya chama wanaiga kwa hawa wenzetu ambao umri wao ni mchache, kwa maana hauwezi ukalinganisha na chama ambacho kiliasisiwa mwaka 1977 na Chadema, lakini walikuwa huru, lakini walipohitajika kutokana na wagombea maoni ambao waliyatoa yalifanyiwa kazi. Na hii sio kwamba tu kwamba CCM, hapana, hata Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi wanapaswa wakati mwingine wa kusikiliza maoni ya wananchi, maoni ya wagombea, maoni ya vyama, kwamba chaguzi hizi ili kuondoa manunguniko, kutoa taswira ya kuridhishana yafanyike namna gani, ili tunapovuka kuwa na chombo kimoja, aidha taasisi moja au taifa moja ambalo halina manunguniko, lakini lenye misingi ya demokrasia na siasa ambayo inakuwa ni ya kuigwa na mataifa mengine au na vyama vingine ambavyo vinatuzunguka kama vile ZANU PF kwa mzee wetu kule, chama cha South Africa kule na kadhalika. Viko vyama vingi, yani ANC, viko vyama vingi vinaweza vikajifunza kupitia wenzetu wa Chadema.
Baadhi ya watu wengine wanasema huenda Chadema inaweza kafia sasa mikononi mwa Tundu Lissu, kwa sababu wanasema huenda Mbowe alikuwa na uwezo wa kifedha, wakati mwingine alikuwa anatoa fedha zake mfukoni kwa ajili ya kukiendesha chama, na wengi wanapata mashaka kwamba kwa sasa Chadema itakuwepo kwenye mikono salama.
Moja ya vyama ambavyo vinapata ruzuku ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini ruzuku hii haitokani na usajili tu, hapana. Inatokana na vote, kura zile ambazo walizipata kutokana na kukubalika na wananchi. Lakini pia kinasapotiwa na Watanzania mbalimbali wanaoishi ughaibuni, yani diaspora. Kwa chama chochote ili kujitengenezea misingi ya kupata fedha ni kuaminiwa na wananchi. Lakini naamini katika wakati Chadema ambapo ipo katika mikono salama ni wakati huu, kwa sababu Watanzania wanaoishi Tanzania na wanaoishi ughaibuni ambao wanaamini kupitia chama hichi wamerudisha imani kwa chama hichi. Lakini mwaka 1961 wakati harakati za TANU zinaendelea katika taifa hili, kabla akijazaliwa Chama cha Mapinduzi ambao ni muunganiko wa ASP na TANU, haina maana kwamba CCM ilikuwa ina majengo ya uhakika wa vyanzo vya uchumi. Haina maana kwamba Julius Kambarage Nyerere hayati baba wa taifa alikuwa na kiasi kikubwa sana cha fedha. Hapana, dhamira yake ya dhati iliweza kumsaidia kutengeneza taasisi imara ambayo mpaka leo hii kiukweli unaweza ukasema inaweza ikawa ni mfano kwa vyama vingine Afrika, pamoja kuna changamoto mbili tatu. Kwa hiyo Chadema kupitia mwenyekiti huyu, ingawa hana fedha kama mtangulizi wake, ana biashara kubwa pengine kama mtangulizi wake, dhamira yake ya dhati na shabaha yenye lengo la kulivusha taifa hili na taasisi hiyo itasababisha taasisi hii imarike zaidi. Kwa hivyo hii dhana ambayo inatengenezwa na baadhi ya watu ya kwamba mwenyekiti Mbowe ambaye amemaliza muda wake, chama kile alikuwa anakiendesha zaidi kwa fedha yake za mfukoni, hapana. Lakini mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, moja ya vyama ambavyo huwa anavihakiki ni chama hichi. Ni moja ya chama ambacho misingi ya fedha zake, na ndicho ninachoamini mimi, inatokana na vyanzo rasmi kama vile wahisani ambao wanatambulika kwa mujibu wa sheria, lakini pia wadau mbalimbali akiwemo huyo mwenyekiti, akiwemo huyo makamu mwenyekiti na wadau wengine. Kwa hiyo taasisi hii naamini kwa hivi sasa ipo kwenye mikono salama na Lissu anaweza akaivusha zaidi taasisi hii katika taifa letu.
Unadhani kwa nini Lissu alikuwa anamhitaji zaidi katika kipindi hiki? Kwa sababu wengi walikuwa wanasema Mbowe akirudi tena kuwa mwenyekiti basi chama hiki kitafia mikononi mwake, lakini wakati huo huo wananchi wakawa wanasema asipokuja Lissu sisi tutahama kwenda vyama vingine.
Unajua, wakati huo unazungumza, sisi watu huru, wakati tunajaribu kufanya tathmini huwa tunaangalia pia mazingira yana indicate nini. Watoto wa mjini huwa wanasema ubwabwa wa kushibisha unaonekana kwenye sahani. Hakuna anayebeza mchango wa Mbowe katika chama hicho, lakini misingi ya uhitaji wa sasa ulikuwa unahitaji mabadiliko, kwa maana Mbowe ametumia nguvu yake kubwa mno kukiendesha chama hichi, lakini wakati ulikuwa unamkataa mwenyekiti Mbowe. Kwa ili watu kurudisha imani na taasisi yao, kuendeleza mapambano katika taasisi yao, kuendeleza harakati mbalimbali katika taasisi yao, walikuwa wanahitaji mtu kama Lissu. Lakini Mbowe, moja ya mambo ambayo ataendelea kukosolewa nayo, tueleze ukweli tu, ni dhana nzima ya maridhiano. Katika tafasiri ya maridhiano, watawaliwa waliielewa katika taswira kuu mbili, kwa maana watawala waliamini ni kuponya majeraha, lakini watawaliwa waliamini pengine ni baadhi ya viongozi kwenda kulambishwa asali, na neno hili sio geni. Kwa hiyo misingi hiyo iliondoa imani kwa makamanda ambao walitangulizwa medani ya Mbowe ikiwemo kwa Mbowe mwenyewe, medani ya mbele ikiwemo kwa Mbowe mwenyewe. Kwa hiyo misingi kama hii, kauli imara, kauli madhubuti, kauli za ukosoaji za watu kama kina Lissu, watu kama vile akina John Heche, watu kama kina Godbless Lema na mahafidhina wengine wa mrengo wa position waliamini mwenyekiti Mbowe ana ghilba katika jambo hilo. Kwa hiyo misingi hiyo ilirudisha nyuma baadhi ya wapambanaji. Kwa hiyo kurejeshwa Lissu katika medani ya mbele ya mstari wa mabadiliko, chama hichi kinakwenda kama kuzaliwa upya. Hilo ndivyo lilivyo jambo hilo.
Unadhani Chadema kama Mbowe ndiye angekuwa mwenyekiti sasa amepata, chama hiki kingefia kweli mikononi mwake, virudi kama vyama vingine kama Kafu ambavyo vilikuwa na nguvu miaka hiyo, NSSR Mageuzi, kina TLP?
Mpaka sasa naweza nikasema vyama hivi vipo, vina watu wake, na msingi wa vyama hivi kwa asilimia fulani vimepoteza ushawishi. Lakini Chadema kwa namna moja ama nyingine, ukilinganisha chaguzi kadhaa zilizopita, pamoja na dosari zilizokuwemo, pia kupitia mwenyekiti Mbowe walipoteza ushawishi. Kwa hiyo dhana ya Mbowe kurejeshwa madarakani kama ingekuwepo na wajumbe wa mkutano mkuu wangekuwa wamefanya kosa kubwa, kwa sababu hao wajumbe wa mkutano mkuu wangerudi huku mitaani kwa wapiga kura, na hao wapiga kura tayari wangekuwa hawana imani na mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo chama hichi kingeendelea kudhoofika na watu wangehitaji chama mbadala cha kupambana na chama tawala. Kwa hiyo kingedhoofika, hilo lazima nikiri kwa maoni yangu. Lakini kufahamu hilo wajumbe wa mkutano mkuu na kufanya mabadiliko wakati mbadala, maana yake chama hiki kinakwenda kujiuisha na kuzalika upya katika kuelekea kwenye chaguzi zijazo katika medani ya kisiasa na kufanya vizuri zaidi kupitia mwenyekiti Lissu.
Kwa namna ambavyo watu walirushiana maneno kipindi cha kampeni na chaguzi hizi za chama, wengi walijeruhika mioyo yao. Unadhani miongoni mwa vitu ambavyo Mbowe amesema, ameagiza, licha ya kwamba tayari yeye ndio ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, akasema inabidi sasa kutengeneza na vile vidonda ambavyo watu walijeruhiana kipindi hicho, kipindi cha kampeni, basi warudi. Unadhani ile furaha ya mwanzo inaweza ikarudi? Kwa sababu katika uhalisia huu wa kampeni ndio tumejua uhalisia wa tabia za mtu, ameropoka, amemtukana mwingine na vitu kama hivyo.
Moja ya jambo ambalo kamati kuu ya Chadema na mwenyekiti Lissu ambayo ni kazi kubwa mno wako nayo ni kuponya majeraha. Hakuna wakati chama hichi kimepita katika kipindi kizito ya uchaguzi wa ndani ya chama kama kipindi hiki. Kwa hiyo ambacho ninahitaji kusema, alichozungumza Mbowe juu ya maridhiano ndani ya chama chao na kutengenezwa tume au jopo la wazee wa chama ambao watashughulikia changamoto ambazo zilitokana na kupishana kauli, aidha kutoleana lugha ambazo si rafiki. Kwa mfano, ukiangalia watu wakomavu kama Mbowe na Lissu kidogo wanajua siasa ni nini, tofauti na watu wa chini humo. Nina nukuu moja ya mambo ambayo Lissu aliwahi kuyazungumza, aliwahi kutamka akirudi nchini kuendelea na hizi kampeni, alisema, ninamnukuu, alisema kwa jambo kama hili si sahihi kumuita mwenyekiti mwongo, lakini nalazimika kusema mwenyekiti amesema uongo. Ninachotaka kusema ni nini? Kwamba hizi ni kampeni, lakini kwa sababu wao ni wakomavu wa kisiasa wameamua kuponya majeraha kwamba baada ya kampeni taasisi yao iendelee. Kwa ili kuwatengeneza wale watu ambao waliamini siasa ni uadui, siasa ni makinzano, wana jukumu la kuyafanyia kazi hayo ambao Mbowe ameomba au ameshauri kwamba lazima kuwe kuna eneo ambalo litakuwa la wazee, aidha watu wenye diplomasia kwa ajili ya kuponya haya majeraha, kwa sababu watu wamekwazana, watu wametoleana lugha ambazo si rafiki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya hilo ili kuponya majeraha.
Licha ya kwamba haya yote umeyazungumza, sasa upande wa Wenje tutafanyaje? Kwa sababu Lema alizungumza, Wenje alizungumza kuhusiana na Join the Chain, akaizungumza akaiponda sana, Lema akaja kujibu. Lakini pamoja na hayo, katika kuvuana nguo huku, leo sisi ni wamoja, tutaambia nini watu wakati tulishaanza kudhalilishana masuala ya kina Abdul na vitu kama hivyo?
Kuna jambo moja ambalo Chadema kwa niaba ya Watanzania wanapaswa kulifanya. Jambo la kwanza, dhana ya maridhiano inapaswa iainishe ni mambo mangapi na kwa muda gani. Lakini jambo la pili ni uwazi na dhamira ya dhati katika kutatua changamoto za Watanzania. Lakini nikiri wazi tu, ndugu Hezekia Wenje, moja ya mambo ambayo alikiri kwamba swala la yeye kuhusishwa na Abdul, amekiri kwamba ni kweli ana urafiki na ni kweli aliwahi kuchukua hatua kadhaa katika kuhakikisha anaunganisha watu wa chama chake na watu wengine hao.
Lakini pia ndugu Lissu ambaye ni mwenyekiti hivi sasa, kadha kadha mara kadha wa kadha amejaribu kuainisha huyu ni dalali. Yeye anapenda kutumia neno huyu ni dalali. Sasa ndugu Hezekia Wenje na watu wengine ambao walikuwa wameingia kwenye mazingira kama hayo ya kutuhumiwa, naamini Chadema ina katiba, ina taratibu na miongozo mbalimbali ndani ya chama. Nisingependa sana mambo haya kwa mustakabali wa chama chao na taifa letu kwa ujumla kuendelea kukaa kimya, ili wanapaswa kulishughulikia mapema mno. Na ikibainika mtu yoyote katika jambo hili alitumia njia hizo pasipo kufuata katiba, pasipo kufuata taratibu, amelambishwa asali, amehongwa, amerubuniwa, chama kina wajibu wa kumchukulia hatua za kinidhamu. Brother, ile ni taasisi kama zilivyokuwa taasisi zingine. Kwa hiyo wana wajibu wa kuwachukulia hatua, zikiwemo hatua za kurudisha imani kwa wananchi, ikiwezekana kula kichwa. Kwa sababu kama mtu amewasaliti wenzake kwenye uwanja wa vita, na Chadema ina katiba yake kama vyama vingine vyenye katiba vyao, wataangalia kama inasema wachukue kadi wale kichwa, kama itasema wasamehewe wasamehewe. Lakini cha msingi wanapaswa kufahamu chama hichi ni cha Watanzania kama vilivyokuwa vyama vingine. Wanapaswa kuchukua misimamo thabiti ambayo itarudisha imani kwenye chama chao.
Kwa hiyo kwa maoni yako, Wenje anastahili yeye kufukuzwa rasmi wanachama kwa maneno yale aliyoyazungumza, ndicho ambacho anamaanisha?
Ikithibitika wanapaswa kufanya hilo. Kwa nini? Unaweza ukang'ang'ania mtu kama Wenje, mtu mmoja amefanya mambo mengi makubwa, lakini kwa baadaye akawa mwiba ndani ya chama chao. Lakini jambo jingine pia, kuna watu bado wanadukuduku. Tunapomjadili Wenje, ana eneo anatoka, eneo ambalo anatoka Wenje kuna wanachadema na kuna Watanzania wasiokuwa na vyama. Kesho na kesho kutwa anaweza akalazimika kwa nafasi aliyokuwa nayo kumnadi mgombea au kunadi wagombea. Lakini moja ya jambo ambalo Watanzania watajiuliza, huyu tayari ni mtu ambaye anatuhumiwa, huyu ni mtu ambaye alikiri, huyu ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alilamba asali. Kwa dhana ya kuendelea kukaa na watu wa namna hii inaweza kwa baadaye ikaleta athari za mwenyekiti Lissu, makamu mwenyekiti na wajumbe wengine wa kamati kuu kupoteza imani kwa wapiga kura. Na maana yake unapopoteza imani kwa wapiga kura, hii inatengeneza taasisi dhaifu, kwa kuwa hauaminiwi na wale wanaopelekea mpate ruzuku, hauaminiwi na wale wanaopelekea kwa baadaye mpate dola, hauaminiwi hata na Mungu, kwa kuwa unapokaa mstari wa mbele, maana yake wewe ni sauti ya wengi, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Aliyeumizwa sana katika chaguzi hizi ni Tundu Lissu kwa kusema maneno mabaya tena magumu, na wale ambao walimsema vibaya tena wakati mwingine kumtusi na kumtweza utu wake, unadhani wataweka wapi nyuso zao? Wataanzaje kufika mbele ya Lissu kuzungumza naye kwamba bwana, wewe sasa ndio mwenyekiti wetu, ile hali walizungumza vibaya, wakiwemo kina Wenje hao, wakiwemo kina Yeriko Nyerere na watu wengine nimeona sana katika mitandao huko ya kijamii, akiwemo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha Bwana Mungure alizungumza vibaya sana kuhusiana na Tundu Lissu. Leo Tundu Lissu mliyemkataa ndio mwenyekiti. Lissu afanyeje?
Lissu kwanza kwenye hotuba yake wakati anamkaribisha mwenyekiti kuaga wanachadema hususan wajumbe wa mkutano mkuu, ni moja ya vitu ambavyo alivizungumzia kitaalam sana kwamba chama hichi kinahitaji watu. Lakini pia Tundu Lissu amekuwa ni kielelezo kwenye taasisi mbalimbali ambazo amepata ridhaa ya kuwa kiongozi kama vile ubunge, lakini pia kama rais wa TLS, kama makamu mwenyekiti wa Chadema na nafasi nyingine mbalimbali. Mtu huyu amekuwa kiongozi madhubuti, na hotuba aliyoitoa leo inaashiria wazi ya kwamba amesamehe. Lakini iwe ni funzo kwa watu kama mwenyekiti Mungure na watu wengine ambao wamepewa dhamana na hawa wapiga kura kuanzia ngazi ya matawi na maeneo mengine, kwamba wewe unapokuwa mjumbe wa mkutano mkuu Wewe ni mwakilishi wa wananchi. Maamuzi unayokwenda kuyafanya pale, unakwenda kufanya maamuzi ya wananchi kuanzia huku mashinani. Sehemu ya kwanza unapaswa kujiuliza, tayari yule ambaye nimemsema vibaya, wale wapiga kura wake na wale wananchi nitakapokwenda kukutana nao nitawaeleza nini? Lakini kesho na kesho kutwa anaweza akawa ni mgombea urais, nitakapokwenda kumwombea kura nitaeleza nini? Lakini pia niwaombe wale wenye dhamana na Mungure na jamii ya watu kama Mungure, hawa ni viongozi wa mikoa, hawa ni viongozi wa wilaya, watarudi kwenye maeneo yao, kwamba kutokana na uchanga wao wa kisiasa walijikuta wanaongea maneno ambayo pengine yana ukakasi. Nichukue fursa hiyo pia kumpongoza mtu kama vile Sugu, mwenyekiti wa kanda ya kule panajulikana. Nichukue fursa hii kumpongeza mtu kama Profesa J, sawa sawa, kwenye hili hotuba zao zilisheheni kwenye demokrasia na masuala ya msingi na si kuropoka. Kwa hiyo wale ambao waliropoka na kutoa maneno ambayo hayafai wafahamu siasa si uadui, na ushindani wakati wa chaguzi si uadui, bali ni mashindano ya hoja ambayo yanakwenda kutamatishwa na misingi ya sheria nzuri, kanuni nzuri na taratibu nzuri. Baadaye mnabaki kuwa ni wamoja.
Waliomuita Tundu Lissu ni mropokaji, leo wataamini kauli zake na spichi zake anazozungumza mbele ya wananchi, ile hali mliona kwamba yeye ni mropokaji?
Kwa mtu mwenye kufuatilia falsafa mbalimbali, mi naamini ukiangalia mitume na manabii wamepewa majina mbalimbali mabaya, lakini kwa sababu walisimama na kweli, ilithibitika kweli hiyo siku zote huwa inashinda. Na hao walioropoka juu ya mwenyekiti Lissu na watu wengine ambao waliunga mkono kauli za hovyo namna hiyo, hii inaweza ikawa ni historia ambayo itakuwa mwalimu kwenye maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni kwamba wajifunze tu, wanasema kutenda kosa si kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Kwa kama walibabwaja waelewe kwamba Lissu alikuwa sahihi na misingi hiyo imethibitishwa na kutamatika kwa uchaguzi ndani ya chama chao.
Mwisho kabisa, watu wengi wa upande wa CCM walikuwa wanamuunga mkono Mbowe na sio Lissu. Unadhani wewe ni mwanasiasa mkongwe wa muda mrefu, hii ilikuwa na tafsiri nini?
Mimi naamini moja ya chama ambacho kina ukosoaji mkubwa kwa chama tawala CCM ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hatima ya Chadema imara siamini kwamba ilikuwa mikononi mwa Lissu, mwa Mbowe. Hatima ya Chadema imara ilikuwa lazima Lissu ashinde. Lakini ingawa Chadema inajipambanua katika mirengo ya kibepari kulia kati na kati, siasa za Mbowe zilikuwa ni siasa ambazo zimepooza kidogo. Lakini siasa za ndugu Lissu na wale ambao walikaa upande wake wanaamini katika misingi ya mapambano ambayo hayahitaji busara kwenye kudai haki, kwamba brother, kama umepora kitu cha mtu, wao wanaamini brother, na we lazima utemeshwe, sio kuambiwa brother, unajua umepora, rudisha. Kwa hiyo pia majira ya wakati huu yalikuwa yanahitaji siasa za namna hiyo. Kwa hivyo Lissu ndio sahihi kwa mazingira ya siasa zilizopo na ndio suluhisho la hilo ambalo umeuliza.
Kwa kumalizia kabisa, sasa wewe ndio Lissu, unatoa spichi yako mbele ya wajumbe kwa kuwashukuru na ukawa unazungumza kama wewe sasa ndio Lissu, maneno gani ambayo unaweka kwenye speech yako pale?
Kwa mujibu wa chaguzi hii, ni kielelezo cha mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyapigania, na niwaeleze wazi wale wa upande wa pili kwamba aluta continua. Vita hivi vya demokrasia na mapambano ya kweli ndo vinakwenda kuanza. Kwa hiyo wakae mguu sawa. Na makamu mwenyekiti yule mzee wa upande ule, ndugu Wasira, afahamu kwamba hivi sasa yeye na chama chake nazi imepata mkunaji.
Mwisho kwa kumalizia pia, Chama chako cha ACT hatukisikii tena, na nyie mna cha kuiga kutoka hapo.
Kwanza baada ya kuangalia hali ya kisiasa iliyopo, sina maana kwamba baadhi ya watu tumerudi nyuma katika kudai demokrasia na kuimarisha taifa letu. Isipokuwa tu mimi naamini katika misingi ya baadhi ya vyama ikiwemo ACT Wazalendo, ile misingi yake ya awali ni kama vile imekiukwa. Kwa hivyo unapokwenda katika medani ya vita na mtu kama vile Dorothy, mwenyekiti wa chama hicho, lakini unapokwenda na mtu kama vile samahani, Doros, kiongozi mkuu wa chama hicho, unapokwenda na mtu kama makamo wa rais kule Zanzibar, ndugu Othman Masoud, siasa zile za mazingira haya hawaendani nazo, haswa ikizingatiwa kuna mtu kama vile Babu Juma Duni Haji, kuna watu kama vile akina Jussa Ismail Ladu wamewacha kuwekwa nafasi za mbele na kuwekwa watu dhaifu kama hao. Lakini pia aina ya chaguzi za ndani ya chama cha ACT Wazalendo kuna baadhi ya taratibu zilikiukwa. Kwa hiyo misingi kama hiyo tuliamua tukae pembeni ili kupisha wale ambao wanaweza kukivusha chama hicho waendelee na safari hiyo. Lakini kwenye sasa hivi nipo neutral na ninakaribisha ofa kwenye chama chochote juu ya kwenda kutumika kuwaletea Watanzania mabadiliko na kudai haki katika jambo la utaifa kwa ujumla.
Kwa sasa hivi uko chama gani sasa? Wakumbushe majina yako.
Saidi Issa Hango maarufu Mr. Hango.